Katika viwanja vya Mawenzi mjini Morogoro, mgombea urais na mgombea mwenza wa chama cha Makini wanawasili hapa kwa ajili ya kunadi sera zao. Elimu, kilimo na afya ni maeneo ambayo chama cha Makini kimetaja kuyapa kipaumbele endapo kitashika dola.
Tutakapoingia madarakani, tutaweka mpango kabambe kabisa kuhakikisha kwamba mazao yote ya wakulima yanayolimwa katika mkoa wa Morogoro lazima tukatafute soko kama serikali.
Chama cha Makini kinakuja kuwakomboa watoto wa Tanzania na vijana wake, kwa sababu itakuwa inatoa elimu bure kutoka kindergarten, tunazungumzia elimu ya chini kabisa, watoto wadogo hadi chuo.
Sera nyingine ni juu ya utatuzi wa migogoro ya wakulima na wafugaji kwa kuandaa mpango utakaonufaisha pande zote.
Swala la migogoro baina ya wakulima na wafugaji itakuwa ndio mwisho, kwa kuwa tumeweka mpango kabambe. Mpango huo ni kwamba maeneo ya wakulima yataendelea kubaki kuwa maeneo ya wakulima na maeneo rasmi ya wafugaji yatabaki kuwa ni maeneo ya wafugaji pekee.
Baadhi ya wananchi wametoa maoni yao juu ya sera zilizotolewa na wagombea hawa.
Tumesikiliza sera za chama cha Makini na tumeona sera zao sio mbaya, kwa sababu hazichochei vurugu, hazichochei vita, ni sera ambazo zinaimarisha umoja.
Watakwenda kunimiminia kula mimi Costa Jimmy Kibonde kuwa rais wa saba wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mgombea urais wa chama hiki amesema kwamba endapo atachaguliwa kuwa rais wa awamu ya saba atahakikisha kwamba kima cha chini cha mshahara kitakuwa ni shilingi 600,000 za Kitanzania.
Yanawezekana chini ya serikali ya chama cha Makini. Ndugu zangu, haya ninayoiongea, kuna huduma ya mama na mtoto. Tumesema ya kwamba tunaamini sisi sote tumezaliwa na kina mama.
Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.